Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Sarafu Online TV. Karibu sana niweze kukupa habari nyeti na habari muhimu zilizotufikia hivi punde kwamba Daktari Philip Isdor Mpango ameteuliwa kuwa makamu wa rais wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea huko Ikulu jijini Dodoma. Jina hilo limetangazwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kwa sasa jina hilo linawasilishwa bungeni ili aweze kupigiwa kura na 50% ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Philip Isdor Mpango alizaliwa mwaka 1957 Julai 14. Baada ya hapo jina lake litapitishwa na kujaza nafasi ya makamu wa rais ikiwa atapitishwa na 50% ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Philip Mpango hapo awali alishika nyadhifa kama kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na katibu mtendaji katika ofisi ya Rais wa Tume ya Mipango. Pia alikuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha na Uchumi na msaidizi binafsi wa rais katika masuala ya kiuchumi. Haikuishia hapo, alifanya pia kazi kama mkuu wa kitengo cha ushauri wa kiuchumi wa rais. Pia alikuwa mchumi mwandamizi wa Benki ya Dunia na mhadhiri aliyetembelea uchumi wa umma. Pia Daktari Philip Isdor Mpango alikuwa katika ushirika wa Masters kwa simu za Anglo African, yani AERC huko Nairobi, Kenya, na mdahili katika idara ya uchumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa tunamzungumza Daktari Philip Isdor Mpango kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa saba huku katika nyadhifa ya umakamu wa rais. Ninayekuletea habari hizi na niliyekuletea habari hizi ni mwanahabari wako Steven Josia Aaron Mwaipungu. Na kaa sana na Sarafu TV ili tuweze kukupa habari nyingine nyeti zinazotokea. Na mambo yetu ni yale yale muhimu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Unapo subscribe wewe unakuwa ni wa kwanza kupata taarifa na habari nyeti zinazotokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine niliyekuletea habari hizi ni mwanahabari wako Steven Josia Aaron Mwaipungu kutokea hapa Sarafu TV. Hadi wakati mwingine, ubaki salama.